Nilisema mwanzo na mkurugenzi alisisitiza, haya ni makubaliano ya ushirikiano kati ya kampuni yetu ya T-Mark Tanzania na Nandy. Kwa hiyo tumekubaliana kushirikiana. Pale ambapo tutaona malengo yetu ya ushirikiano yametimia ama yanahitaji kuendelea kuboreshwa, basi tutakuwa tunafanya maboresho kadri ambavyo siku zinaendelea.
Asante. Mawili ya mwisho.
Labda tunafahamu kwamba sasa hivi pads zimekuwa zinatolewa matoleo tofauti tofauti na brand tofauti tofauti. Kwanza, sababu ya kumpa Nandy na si mtu mwingine, mliona nini kwa Nandy na utofauti wa hizi na zile ambazo tayari ziko sokoni kwa haraka haraka ni upi?
Asante. Kama tulivyoeleza kwamba wakati tunazindua hii chapa ya Flawless mwaka jana, tulifanya kazi na Nandy kama mshawishi, influencer wa chapa hii ya Flawless. Na Nandy alijiongeza, alikwenda mbali zaidi. Haikuwa tu kwamba anafanya ushawishi, lakini aliichukua chapa hii na kuipeleka kwenye jamii, akiigusa jamii ya chini kabisa, katika dhana nzima ya kurudisha kwenye jamii kupitia kujitolea. Sasa kwa sababu sisi ni shirika lisilokuwa la kiserikali na hatupo kwa ajili ya kutengeneza faida, bali tupo kwa ajili ya kuhudumia jamii na kuunga mkono jitihada za serikali katika kuboresha maisha ya wananchi, basi tuliona mwelekeo alioenda Nandy ni sahihi kabisa, na ndo maana tukakubaliana, tukasema sasa Nandy tukae tukubaliane namna ya kuweza kufanya kazi vizuri zaidi, ili tuweze kuwafikia wasichana na wanawake wengi zaidi katika nchi yetu. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya kutufanya kwa nini Nandy na sio mtu mwingine. Lakini pia Nandy kama mwanamuziki amekuwa akikua na tumeona vitu vingi sana vinavyopendeza kwake. Ni mwanamke anayejiamini, asiyekata tamaa, anayekubali kukutana na changamoto na akapambana nazo na akazitatua akaendelea mbele. Na hiyo ndio dhana nzima ya chapa ya Flawless. Flawless ni kwa ajili ya mwanamke anayejiamini, mwanamke jasiri, mwanamke mwenye malengo, mwanamke asiyekata tamaa, mwanamke wa shoka. Huyo ndiye tunayemtafuta, huyo ndiye mtumiaji wa Flawless. Na ndio maana akawa Nandy, labda pengine sio mtu mwingine. Na kuhusu utofauti wa bidhaa yetu na bidhaa nyingine zilizoko sokoni, tumetoka kueleza na Dr. Romana ameeleza kwa uzuri zaidi. Inapofika kwenye eneo la ubora, unapofika kwenye eneo la ubora, hutakiwi kusema pedi, unatakiwa kusema Flawless inapokuja ubora.
Hongera sana. Basi baada ya makabidhiano hayo ya makubaliano ya Nandy kuwa kama balozi wa taulo za kike za Flawless, naomba nimkaribishe sasa Nandy, balozi rasmi wa taulo za Flawless, aweze kuzungumza baada ya CEO kutoka Trademark Tanzania kuzungumza. Basi naomba nimkaribishe Nandy aweze kuzungumza lolote kuhusiana na ubalozi huu ambao ameingia nao makubaliano kampuni ya T-Mark Tanzania kama balozi. Karibu.
Habari za asubuhi. Okay, kwanza kabisa nashukuru sana sana T-Mark kwa makubaliano ambayo tumeingia baina ya sisi na wao kwa ajili ya pedi zetu za Flawless Pad. Kwa haraka haraka kama mnavyojua, mataulo ya kike tukiongelea kama pedi ni vitu muhimu sana kwa wanawake.
Labda mimi niongelee, unajua ukiwa kama msanii, ukiwa unaingia makubaliano ya vitu sensitive, kwa mfano kama pedi, ni lazima kwanza wewe uivae before kuipeleka kwenye jamii na kuitangaza na kuwa mstari wa mbele. Labda niitolee tu sifa. Okay, labda niitolee sifa ya hizi pedi, jinsi gani ambazo zinaweza zikafanya mwanamke akatembea kifua mbele akiwa anazitumia. Mimi binafsi nimetumia kama miezi 6 kabla sijasimama hapa. Ni pedi ambazo nilikuwa nazitumia mimi mwenyewe binafsi. Wasichana wengi wanapenda sana wakiwa wako katika siku zao, wakiwa wamevaa pedi wawe very very comfortable, wawe huru. Hizi pedi zinakufanya uwe huru, zinakufanya ufanye shughuli yoyote ile unayohitaji. Na najua tuko tofauti, kuna watu wengine hedhi yao ni nyingi, kuna watu wengine hedhi yao ni chache. Hii pedi pia inaweza kukusanya uchafu mwingi bila hata kuchafuka kwenye nguo. Unaweza kufanya chochote kile, ina harufu nzuri. Yaani sijui nielezeje, vitu vingine viko ndani zaidi, lakini nakusisitiza wewe shabiki yangu ambaye unaniangalia sasa hivi uweze kutumia hizi pedi. Mama, dada, binti ambaye ndo anaingia katika ukuaji, hizi ndo pedi ambazo zinaweza kufanya ukawa huru. Nawasisitiza sana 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 sana. Asanteni.